Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Mwinyi Zahera amewapiga mkwara wachezaji wote waliogoma kufanya mazoezi. Endapo watashindwa kufika mazoezini kesho, hawatacheza tena timu hiyo hadi mwisho wa msimu. Hayo ndo maamuzi ya kocha Papa Mwinyi Zahera Mkongomani, lakini moja kati ya makocha ambao huwa anachanganya Kifaransa pamoja na Kiswahili na ni miongoni mwa makocha ambao amekuwa gumzo katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, lakini hapa nchini ikiwa ni pamoja na kuzungumza yale ambayo anafikiri wakati wote yamekuwa bayana. Lakini moja kati ya taarifa hizo pia karibu niweze kufahamisha kwa kina, nikufungulie kurasa kwa kina zaidi kufahamisha kuhusiana na yale yanayoendelea kupitia Dream Online TV kwa kusubscribe. Kisha bonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unakuwa umemaliza shughuli yako. Unachosubiri ni kupokea taarifa ambazo tunakupa updates zote kila wakati bila tatizo la aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King, the next MVP. Karibu sana nikufunulie kurasa zote kwa kina, kushoto pamoja na kulia kote na kujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Katika onyo hilo, Zahera alitanguliza na akatoa angalizo kwa wachezaji wawili pekee, Kevin Patrick Yondan na Papi Kabamba Shishimbi, ambako aliwaguswa kwa kina zaidi. Katika ujumbe wake aliotuma katika mitandao ya kijamii, Zahera amesema katika maisha yake yote ya ufundishaji hajawahi kusimamia wachezaji kama anavyofanya Young Dar es Salaam Africans, lakini anashangazwa na uamuzi waliochukua bila kumpa taarifa wachezaji wa Yanga. Nadhani maisha yao yote hawatapata mtu kama mimi. Nimekuwa nikiwasaidia mambo mengi ndani na nje ya uwanja pamoja na maisha yao tangu nimefika ndani ya timu hii. Nimesikitishwa sana na kitendo hichi kilichofanywa bila ya mimi kupewa taarifa. Baada ya kukosa mazoezi leo, nimeongea na Hafidh Saleh kuambia kuwa yeyote atakayekosa mazoezi ya kesho asirudi tena katika kikosi changu, kwani haitawezekana kwa wachezaji wakaanza kugomea mazoezi mwezi mmoja kabla ya ligi kumalizika. Hayo amesema Zahera. Zahera amesema anashangazwa na wachezaji kugomea mshahara huku ligi ikiwa imebakiza mwezi mmoja kuisha, wakati walikuwa wakipata kama kawaida. Moja kati ya taarifa pia ambazo zimeingia katika utata huu ni ukata wa timu ya Young Dar es Salaam Africans, umasikini ambao umeikumba Young Dar es Salaam Africans, timu kutokea Jangwani. Hili liko bayana, hakuna namna ya kuficha. Huu ni umasikini na ukata ambao umeikumba timu hii kwa muda mfupi huu ambako umeweza kupita ikiwa na kuchangishana, lakini bado kumekuwa na hali tete na haitoshi. Sasa solution tulishai kuzungumza pia kupitia Dream Online TV, lolote ambalo litasababisha haya yakae vizuri ni pamoja na uongozi pale Young Dar es Salaam Africans, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapata uongozi wenye manufaa na unaohitaji kuiongoza Young Dar es Salaam Africans, sio kupata jambo kupitia Young Dar es Salaam Africans. Je, watapatikana? Lakini amezungumza kwamba sio leo kwamba ndio wanakosa mshahara, walikuwa wanapata mshahara. Ebu waulizeni mara ya mwisho lini walipata mshahara, iweje wagome sasa? Alihoji kocha huyo wakati akizungumza, lakini akionekana mwenye machungu kutokana na mchezo unaofuata, akihitaji kushinda, lakini pia akihitaji kuweza kuwatoa Lipuli kwa ajili ya kuingia hatua ya nusu fainali. Lakini moja pia hiyo ni hatua nusu fainali. Sasa anataka kuelekea katika hatua ya fainali, itakuwa nusu fainali ya kwanza. Baada ya hapo itachezwa ya pili na kuweza kufahamu kwamba nani anatinga hatua ya fainali. Hawa ndo Young Dar es Salaam Africans tulionao kwa wakati huu, ambao kwa mahakika tumekosa ushindani na soka limekosa ladha kutokana na aina ya maisha ambayo Young Dar es Salaam Africans wanayo, pamoja na aina pia ya uongozi ambao upo kwa sasa wa muda uliowekwa bado hauna nguvu ya kuweza kusababisha Yanga ifike sehemu ambayo inafanya mambo mazuri. Lakini pia nimeshangazwa na hili, ligi imekaribia kumalizika ndio wanaanza kuonesha mgomo, au wameona ndo sehemu sahihi labda ambayo wakigoma wanaweza kupewa stahiki zao kwa muda sahihi. Sifahamu. Karibu uweze kuacha maoni yako kupitia hapa Dream Online TV. Baada ya hapo pia bonyeza alama ya kengele. Baada ya kusubscribe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unapokea taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yeyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea taarifa hizi na endelea kukuletea kupitia Dream Online TV anytime unazipokea ukiwa sehemu yoyote bila kikwazo cha aina yoyote.
Bando lako tu na simu yako ya mkononi, alafu una enjoy simu yako janja, una enjoy, alafu unakuwa pia unawapa wengine taarifa na kuwakaribisha kupitia Dream Online TV waweze kusubscribe kama wewe, uendelee kuenjoy taarifa zote na unapunguza kasi ya kuhadisia hadisia pia. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.